Tunagoma mechi, tunaposti, tunakuja uwanjani, tunafungwa, tunachukua ubingwa. Kwa hiyo tumegoma mechi, tumekuja kuwapa ubingwa Yanga.
Unafikiri pengine ugumu wa hii mechi kwa upande wa Simba umesababishwa na hizi mbiringe mbiringe ambazo zilitokea kwenye siku mbili tatu zilizopita?
Sikiliza, hii mechi ilikuwa rahisi sana. Nikwambie kama uliangalia mpira, hii mechi kwa pichi Simba ilikuwa rahisi. Lakini dabi ya Simba na Yanga ilivyo, kuna maandalizi ya ndani na nje ya uwanja. Simba amejiandaa ndani ya uwanja, nje ya uwanja kujiandaa. Tunapoongelea nje ya uwanja, mashabiki. Shabiki ni mchezaji wa 12. Unaweza kuuliza kwa nini shabiki wafu mashabiki walikuwepo? Dabi za Simba na Yanga watu wanahangaika hizi. Watu wanasafiri. Yaani ukiona watu wanasafiri leo hii paka Yanga sasa jana walikuja uwanjani. Si unaona Yanga jana? Si unakuta uwanjani jana Yanga? Wamekuja wamezurura humu uwanjani tu, mwachia kabisa uwanja. Wamezurura, wameweka viongozi wamekaa, wamekubali, wamekuja kizembe uwanjani, watu wanatufunga, wanachukua ubingwa, alafu tunafurahi. Tukisema uongozi tusiuseme, au useme nani kama sio sisi?
Lazima tuseme, kwani waseme nani?
Ili wajue, hatusemi kama uongozi mbaya, uongozi mzuri, umeongoza vizuri, umefanya vizuri, lakini kwenye kosa lazima tuongee. Kosa lao la kwanza kama walijui, kosa lao la kwanza kwenda kukubali matakwa ya Yanga yote na wao wakiwepo, hilo kosa la kwanza. Tusipepese macho, kukubali matakwa ya Yanga yote na wao wakiwepo, hakuna mwana Simba aliyofurahi, hiyo kitu akijue. Kosa la pili, kuto kuwaweka wazi mashabiki kwamba game inachezwa au haichezwi mpaka siku ya mechi. Ndio makosa yao, na wao binadamu wanakosea, lazima tuambie ukweli, wajirekebishe, tuendelee. Simba nguvu moja, hakuna cha kuwadai wachezaji. Msimu huu target yetu ilikuwa sio ubingwa, lakini kwa tuna uwezo kuchukua ubingwa, tumeukosa kizembe. Tuwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri, timu yetu nzuri, viongozi wazuri, ila kosa lao lazima walijue.
Eh bana.
Umeridhishwa na kiwango cha marefali ambao wametoka Misri kuja kuchezesha hii dabi?
Mimi kwa nini sijataka kuwazungumzia marefa? Kwa sababu tuhesabu Yanga wamekubaliwa, si nani ajiuzuru, sijui nani asijiuzuru, si tarehe sogezwe mbele, bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga, marefa ameitwa na bodi ya ligi. Uitegemea wewe upande gani marefa?
Kwamba kuna maamuzi yametoka pale.
Yaani mechi mara mia angecheza Kayoko, mara mia angechezesha Kayoko.
Kwa maamuzi gani ambayo wewe hujaridhishwa nayo?
Narudia wewe, hii game yule refa alivyomuona katikati yule Mwarabu, mara mia angecheza Kayoko.
Kayoko huyo ambaye mlimkataa
Huyo mara mia yule anaotoa macho, mara mia.
Huyo.
Lakini Simba anakuwa mzuri zaidi akiwa na Mwarabu.
Narudia kwa marefa alioletwa mara mia Kayoko.
Ramadhani,
Kweli.
Lawama zako unazitupa wapi kwa marefa?
Wewe penalti. Niambie kosa kama kafanya kosa gani?
Na la Mkwala wanaliachaje?
Kumvaa mchezaji na ni kosa.
Wewe umeonaje? Faulo ngapi zinafanywa wachezaji wa Yanga wanafanyia wachezaji wa Simba awekwe kati, lakini za Yanga wewe uko uone mpira.
Hapo hafanyi chochote. Kweli kabisa hivyo.
Siwezi kuongelea marefa kwa sababu bodi ya ligi yenyewe Yanga.
Wote Yanga tupo.
Situkani bodi ya ligi.
Mpaka vitu vya njano.
bodi hii ambayo Yanga alitaka ijiuzuru,
Narudia, bodi ya ligi situkani kwa sababu situkani. Kwa nini nasema bodi ya ligi Yanga? Wamekubali kujiuzuru. Haya, alopanga tarehe 25 alikuwa yupo leo? Jibu wewe, si mwandishi.
si ni hawa wa bodi?
Natumia diploma sasa hapa. Alopanga tarehe 25 yupo?
Si kuna makamu mwenyekiti pale?
Jibu, alopanga nani tarehe? Yaani mtu alopanga tarehe hayupo. Mtu alopanga tarehe 25 hayupo. Bodi ya ligi jiuzuru, wanajiuzuru. Tarehe imeletwa nyuma, wanampiga vita sasa hivi Karia. Kila kitu Yanga. Mpira Tanzania ni Yanga. Tunafanyaje?
Lakini tarehe imetangazwa baada ya viongozi wa Yanga na Simba kukutana na rais.
Yaani hoja, wewe, hoja ipo hivi.
Simba hajaenda bana. Ameenda Mangungu peke yake, Simba hajaenda, ameenda Mangungu peke yake.
Hoja ipo hivi.
Simba hajaenda, ameenda Mangungu peke yake.
Narudia tena. Hoja ipo hivi.
Simba ameenda wapi?
Mashabiki wa Simba, nawaambia ukweli viongozi. Mimi siwezi kusema vibaya. Hakuna shabiki aliyofurahia yale matakwa ya Yanga yote kufuatwa. Na kilichowauma mashabiki wa Simba, zile picha alionekana kiongozi wa Simba akiwepo na kiongozi wa Simba kuwepo na hamna takwa yote iliyofuata, ndio kitu kilichowauma. Huo ni ukweli.
Kwa maana hiyo, kwa mashabiki wa Simba, Mangungu angetakiwa kugomea wito wa rais.
Hatujasema kugomea wito. Si Yanga na matakwa yao. Na wewe simpa kwa ajili ya solution. Kiongozi naye takwa lako hata moja. Ngoja basi nichanganywe kidogo muelewe. Kama Yanga anataka viongozi wajiuzuru na tarehe sogezwe mbele, Simba ameng'ang'ania tarehe 15, Yanga ngambao achague. Kama viongozi wajiuzuru, dabi chezo tarehe 15. Kama dabi sogezwe mbele, viongozi wajiuzuru. Kimoja kichaguliwe. Hebu sasa. Vitu vyote vya Yanga vimefuatwa na cha Simba kimeuliwa, ambao dabi tarehe 15. Si dabi yetu ilikuwa tarehe 15 na tarehe 12 Simba aliposti barua kwamba mechi yetu tarehe 15 ikitokea tarehe imesogezwa mbele, mechi hatuitambui.
Sawa, lakini pia umesema kwamba kikosi chako ni kizuri na hauna cha kuwadai wachezaji. Je, kwa kikosi kilichopo mnafikiri kinaweza kuwafikisha nchi ya ahadi kwa msimu ujao?
Maboresho tu madogo. Timu kucheza kombe la kafu finali sio timu rahisi. Yaani timu kucheza kombe la kafu sio timu rahisi. Ni kitu njoo bonge, njoo bonge. Bigi hapa, Bigi.
Waelekeze ukweli. Mimi niwaambie kitu kimoja.
Bigi huyo, Bigi Simba.
Mandala, nisikize mimi nikwambie kitu kimoja.
Ah, ngoja nikueleweshe.
Nisikize nikwambie. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Msikilize Bigi, msikilize Bigi.
Kila mwana Simba uliyomuona leo, huyo ni mwana Simba alialia, huyo ni mwana Simba ambaye anapenda mpira.
Ndio.
Lakini mimi naamini kitu kimoja. Kuna wana Simba leo, wana Simba ambao wamekosewa. Simba sio ya wana Dar es Salaam peke yake.
Da.
Simba ni timu ambayo inabeba wapenda Simba wa nchi nzima na wanayanga wa nchi nzima.
Zima.
Na kama viongozi wetu wa Simba wangesema kama hii game wanacheza, wangetoa taarifa mapema.
Mapema, mapema, hiyo ndio hoja, mmemsikia jamani?
Unasema Simba inacheza, kuna wana Simba leo wako Morogoro, wako Tanga, wako Singida, wako Tabora, Tanzania mzima, wameshindwa kuja kwa sababu hawana taarifa kwamba game ipo au haipo.
Hajahangaika. Umesikia? Yaani lokosa viongozi asilikwepe.
Na huyo kiongozi ambaye anasema hii Simba inacheza, alafu atoi taarifa, alafu analeta Simba, angeleta familia yake. Angeileta familia yake. Sio Simba yetu sisi. Simba ni ya wana Simba wote. Unapoleta wana Simba bila taarifa, unaleta Simba yao hapa, unakuwa umeikosea.
Umesikia?
Ungemleta mkeo basi. Huyo kiongozi aliyoleta Simba leo angemleta mkeo au familia yake.
Wamekosea, kosa sio.
Toa taarifa.
Oya, oya, oya.
Mandala.
Umesikia?
Simba hawana level hiyo ya kucheza Simba.
Bana, lakini tarehe 8 ilikuwa sababu ni hamjafanya mazoezi, lakini pia jana Simba haijafanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa.
Hizo ni sababu zao binafsi.
Ndugu wangu, sisi hatuna uongozi.
Umenielewa? Mpira unacheza kwenye pichi, tumeona mpira Simba ni wabovu bro. Yaani mimi ni mshabiki wa Simba na wasiposajili tutafungwa sana na Yanga.
Kwa hiyo Simba shida ni nini?
Shida usajili mbovu. Wachezaji wazito. Ngoma mchezaji anaburuzika, anatembea na mikono mchezaji. Kiungo mido. Chana blaza, mpira unaonekana ni kitu cha wazi. Mangungu wachezi mpira, wale wachezaji wanalipwa mishahara, wachezaji ndio wabovu, watengeneze timu.
Sasa hii ilikuwa ni game ya mwisho kwa msimu huu. Ushauri sasa kwa viongozi wa Simba kwa ajili ya msimu ujao.
Shamalon, Ngoma, Budo. Umenielewa? Ikiwezekana hata huyo Ateba.
Poa, kama shabiki ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji wa kuingia Simba kwa msimu ujao, unamleta nani na nani?
Beki. Naanza na beki. Siwezi kuwataja maana mimi sina hela, ila naanza na mabeki. Mabeki hatuna, ni wazito. Mabeki wanatembea, Mzize anatembea na mpira na dobo anaenda, mabeki wanagongana. Sisi brother, timu tumefika finali kweli. Tumefika tu kwa mikono ya Mungu, lakini hatuna timu ya finali.
Tunafunga mara sita mfululizo.
Hata tufungwe mara 12, sisi Simba tusidanganyane, Simba hatuna timu.
Kwa hiyo Yanga ni bora zaidi kuliko Simba.
Yanga ni bora.
Wewe unaongea nini?
Kinaonekana kinachochezwa.
Simba mpita misimu mingapi? Tuna wachezaji wabovu, hatujawahi kufungwa na Yanga mara tano.
Sasa hatuna timu kama hii hapa.
Ah, nimekuuliza.
Hatuna timu kama hii hapa.
Simba, subiri basi taratibu, taratibu. Simba, subiri. Simba, Simba, Simba. Simba, wewe huyu anaongea tangia amezaliwa. Lini Yanga amefunga Simba mara tano mfululizo?
Mara sita.
Eh? Mara tano mfululizo lini? Umeona? Kwanza mimi jambo la kwanza mimi ninaloomba, yaani Mangungu aachie.
Ajiuzuru. Aachie ngazi yule toka ingia mwenyekiti.
Sijui umeelewa? Hata kama tunajua Mangungu kaletwa na mwanasiasa wake kwa sababu ya uswaiba wake ili atuje kutuvuruga na Simba.
Mangungu yule na timu mechi sita.
Mangungu amewekwa na yule mtu wake swaiba wake, atuachie Simba yetu. Simba itulipi, sisi tunanunua jezi, tunalipa kila kitu, kila mechi tunakuja. Mangungu ananufaika na Simba, sasa tunanufaika na Simba. Sisi furaha yetu ni Simba kufanya vizuri. Mangungu atuachie timu yetu. Haiwezekani Mangungu anaitwa anashindwa kuwashirikisha bodi ya wakurugenzi. Jamani, bodi ya wakurugenzi twendeni, kuna 1 2 3 4.
Anaenda kama yeye.
Mangungu anaenda yeye kama yeye. Sijui umeelewa? Kwa nini sasa?
Lakini kwa kumbukumbu nzuri ni kwamba wakati Simba inaingia fainali ya kombe la shirikisho, huyu Mangungu ambaye leo mnamtupia maneno alikuwa ni kiongozi bora zaidi. Lakini leo kwa sababu amepoteza game,
Subiri. Aliyokuambia Mangungu kiongozi bora.
nikimnukuu Mikoi Kisugu pamoja na mashabiki wa Simba.
Chawa, blaza, wewe mwandishi, hao machawa usisikize machawa. Si umeelewa? Hawa kina Mwijaku kina nani wote machawa, kina Kisugu. Si umeelewa? Hao ni machawa. Machawa wao kwa sababu wanapata maslahi. Sisi hatupati maslahi. Sisi tunatumia hela zetu, tunatumia nauli zetu, tunatumia kila kitu. Si umeelewa? Hao machawa kina Kisugu achana nao.
Bana.